Idara ya polisi nchini imemulikwa tena kupitia ripoti iliyotolewa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu iliyoonyesha kwamba wameshiriki katika kuwadhulumu wananchi na kukiuka haki za raia. Katika ripoti ambayo imepewa kichwa cha maneno "Uchungu na Janga", shirika hilo linasema kwamba limenakili visa 10 vya mauaji ya watu huku watu wengine 87 wakidaiwa kuteswa mikononi mwa polisi. Sharon Baranga anakuletea uketo wa taarifa hiyo.
Peter Chege kutoka eneo la Mikindani, kaunti ya Mombasa, anaendelea kuuguza majeraha aliyopata kutoka kwa maafisa wa polisi. Kulingana na Chege ambaye ni mwendeshaji bodaboda, alikuwa amekamilisha kazi yake ya siku na alikuwa akielekea nyumbani. Kisha maafisa wa polisi waliokuwa wamejificha walijitokeza na kumshambulia.
Niliwastukizia tu ndio hawa na wakaweza kunishambulia na kunipiga hadi nikawa nimevunjika mguu.
Tumepata visa 43 ambapo ni watu walipigwa na katika sehemu tofauti tofauti ya Coast Region, na namba hii inaashiria kwamba the level of police brutality imeongezeka haswa katika mkoa huu wa Pwani, haswa katika wakati huu wa COVID-19.
Chege ni mmoja wa watu walioteseka mikononi mwa maafisa wa polisi, lakini kutokana na hofu aliyokuwa nayo hakupiga ripoti. Katika ripoti yenye kichwa cha Uchungu na Janga iliyotolewa na tume ya KNCHR, visa 10 vya mauaji ya watu vilinakiliwa, huku kukiwa na ripoti za wengine 87 waliodai kuteswa na polisi kati ya tarehe 1 mwezi wa Machi na tarehe 6 mwezi wa Juni mwaka huu.
We have looked at access to justice, and you are very much aware that the usual way of doing things, especially accessing our courts for dispensation of justice, was also affected.
Na katika eneo la Kabarnet, kaunti ya Baringo, Amos Kiprotich anaendelea kuuguza majeraha aliyopata baada ya kupigwa risasi kwenye mkono. Kiprotich ambaye hufanya biashara ya kuendesha bodaboda alisema alifumaniwa na maafisa wa polisi alipokuwa akielekea nyumbani. Ilikuwa ni usiku na alikuwa amechelewa kufika nyumbani kabla ya saa za kafyu.
Walikuwa watano wakanikujia. Vile walinikujia nikapindua pikipiki kurudi town. And then after hiyo sasa ndio wakanipiga hiyo nini, hiyo bullet hiyo. Wakanipiga kwa hiyo mkono ya right.
Hata hivyo, si mabaya tu. Ripoti hiyo pia iliwatambua maafisa wa polisi ambao walikuwa wakitekeleza wajibu wao kwa roho ya utu.
The Baringo Central Administration Police Commandant, Mr. Ibrahim Abachila. We also wish to acknowledge Ms. Amina Ramadan, an officer from Embakasi Police Station. Others also include the OCPD and OCS of Mumias Police Station. And lastly, the OCS and Deputy OCS of Akala Police Station also accompanied an injured person following police brutality again.
Kwa sasa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu inataka Inspekta Mkuu wa Polisi ahakikishe kuwa maafisa wa polisi wanazingatia haki za binadamu huku wakiendelea kutekeleza wajibu wao. Sharon Baranga, NTV.